Wa imani. Tunajifunza kwa kumpitia rafiki wa Mungu, alikuwa anaitwa Ibrahimu. Na nilipokuwa nasoma hili neno, nilikuwa najiuliza maswali kadhaa wa kadhaa, na nikajifunza kitu moja. Imani ni kitu ambacho Mungu hujaribu nacho kabla ya yeye kukubariki. Ningependa kuuliza wenye walio kwenye nyumba ya Mungu ya leo, mnaaminingi God Chosen kuna Mungu?
Yes.
Do you believe that hapa kuna Mungu?
Yes.
Na kwa kuamini kwenu, ni lipi unaweza simama mbele ya watu na kuweza kuwahakikishia ya kwamba God Chosen kuna Mungu? Nabii Ibrahimu alikuwa akimwomba Mungu kwa siku, kwa mchana aweze kumpa mwana, na kwa uzeeni wake Mungu alimbariki na mwana Isaka. Na alipompa Isaka, ikafika siku Mungu akataka kumjaribu imani yake. Biblia inasema, nasoma Mwanzo 2:9. Mwanzo 2:2-9, 22:9. Biblia inasema, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Abrahamu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni. Kisha akamfungua Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Next. Abrahamu akanyosha mkono wake, akakitoa kisu ili amchinje mwanawe. Na nilipokuwa nasoma hili nilikuwa najiuliza maswali, yaani Mungu hutujaribu kwa njia ambazo ni tofauti, ni majaribu ambayo huwa ni yaani niseme ni magumu, sababu ukiangalia Abrahamu alipokuwa anamwomba Mungu usiku na mchana kumpa mwana, ila siku ikafika akamwambia nabii wake Abrahamu ya kwamba aende akamtolee sadaka ya mwanawe. Ni jambo ambalo mwanadamu wa kawaida atalichukulia ni kama jambo ambalo yaani ni jambo ngumu sana, kwa maana tumejinyima na tumeacha mengi ili kumfuata Mungu, lakini Mungu kwa hakika huwa yatujaribu kwa mambo tofauti tofauti. Mchana wa leo ama siku ya leo, sijui ni yapi Mungu anakujaribu nayo, sijui ni yapi anakukuta, lakini ukifuatilia kusoma Biblia utaweza kuona ya kwamba Abrahamu alipoenda kumdhuru mwanawe, Mungu alimwambia asimtende neno. Na Baadaye akaweza kumwambia ya kwamba Mo, nisaidie na tukiwa tu Mwanzo 17. Mwanzo 22:17. After Mungu kumjaribu Mungu, after Mungu sorry, after Mungu kumjaribu Abrahamu na kuona ya kwamba kwa kweli alikuwa amemwamini, sababu kumtolea Mungu mwanao mwenye umekuwa ukimwomba siku na mchana si jambo rahisi vile. Mambo ni mengi yenye Mungu huwa tujaribu nayo, na sometimes we do fail, sababu nilikuwa naona ya kwamba Mungu kujaribu ndo kwanza akubariki. Mungu alimbariki Abrahamu na mwana, lakini ili aweze kumpa baraka mingi na nyingi, aliweza kumwambia akamtolee mwanawe sadaka. As a Christians sometimes huwa tunalalamika sana ambapo tunajaribiwa. Ndiposa nakumbuka mtu kaniambia ya kwamba ile siku unajaribiwa ndo Mungu hukuwa karibu nawe sana. Ile siku umesongwa na misukumo ya hapa duniani, that's the time Mungu anakuanga karibu na wewe sana. Kama Abrahamu angeteta na kumkataa ama na kukataa chenye Mungu akaweza kumwamuru, hangeitwa baba wa imani na hangebarikiwa na kizazi chenye Mungu aliweza kumbariki nacho. Na majaribu ni mengi yenye huwa tunajaribu nayo, tunajaribiwa nayo. Unamkumbuka pia Yesu alipokuwa pale akijaribiwa na shetani, ambapo alikuwa anamwambia aweze kuyageuza mawe yawe mkate, ila hakufanya vile. So tunajifunza ya kwamba the time yenye uko kwa majaribu, zidisha maombi. The time unaona mambo hayaendi vile yanafaa, tafuta Mungu zaidi. Wakati unaona ni kama umeishiwa, shukuru Mungu. Manake haujui ama ni Mungu ya kujaribu, na after majaribu ushindi hupatikana. Mungu atakumjaribu mwanawe Abrahamu pale kwenye madhabahu alipomjengea Mungu. Mungu alimwambia ya kwamba katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha. So ndugu yangu, wakati uko kwa msimango, wakati Mungu yuakujaribu ama wakati uko kwa majaribu, tafuta Mungu zaidi, omba Mungu zaidi, maanake Mungu yajaribu imani yako. Na bila imani, wapendwa, wacheni niwaambie, baraka za Mungu huwezi zipata. Kwa hakuna vile unaweza niambia mtu anaweza toka tu na huko nje kuja uombe hata ulie ufanye nini bila kuamini, you are doing nothing. Kuamini ndo hufanya kila kitu kionekane kama kuwa kweli. Believe makes everything to be real. Hata kuamini ukiwa mgonjwa, kuamini tu Mungu huwa tu unapona. Kwa kuamini hufungua milango mingi tofauti tofauti. Lakini sisi wanadamu ni wale wale tu. Majaribu yakitupata, tunakuja kulia na kumuuliza Mungu maswali. Tunakuja kutetesha Mungu, mbona hii na ile inatendeka? Lakini ndugu yangu, siku ya leo nikuambie, wakati wowote unalia, wakati wowote moyo wako umeinama kwa yale unayapitia, shukuru tu Mungu, tafuta Mungu zaidi, manake kwa kumsifu ama na kwa kumtafuta sana, ushindi utakuwa nawe. Mungu anatuambia ya kwamba hata ni Second Chronicles iko tu pale kwa ukuta. Believe in your Lord your God, so shall ye be established. Believe his prophets. Kwa kuamini watumishi wa Mungu, kwa kuamini Mungu mambo yako yatakuwa sawa. Kwa kuamini mtumishi akikuombea, inaweza kuwa ni mambo ya kazi, nyumba, nini nini, kwa kuamini tu yote yatakuwa sawa. And the time unalia, and the time unateseka ama moyo wako umeinama, zidisha maombi na uamini Mungu, maana kuomba bila kuamini hayo si maombi. Na Mungu hutujaribu kwa mambo tofauti tofauti. Sijui unachokipitia siku ya leo, sijui ni yapi amekukuta. Kitu naweza kuambia siku ya leo, usilie tena, usimteteshe Mungu tena, usije kuuliza Mungu maswali, mbona yale yanatendeka. Si kwamba Mungu haoni unateseka, si kwamba Mungu haoni unalia ama unapitia matatizo mbalimbali. Mungu chenye yuataka kuona ni imani yako imefikia wapi. Tafuta Mungu sana, omba Mungu sana, na uweze kuwa na kushukuru kwingi. Manake mpendwa ndugu, nikwambie, mwisho wa machozi ni furaha. Na Mungu atakubariki hata na zaidi ya chenye ulikuwa unamuomba. Nakumbuka siku moja nilipokuwa pale kazini, iliweza kufika wakati tukaambiwa ya kwamba kampuni yenye tulikuwa tunafanya kazi nayo inaisha. And so I was like, ikiisha nitaenda wapi? Ikiisha nitalilia nani? Ikiisha nitakimbilia nani? Lakini njia za Mungu ni mingi. Nikawa yule mwenye alikuwa na kampuni, kuna siku tumefanya kazi naye, ila hata sikumtafuta, manake ungeenda kumtafuta alikuwa anakuitisha hela ili aweze kuliandika jina lako.
Na akaweza kuwa mmoja wa wenye wangeweza kupewa kazi pale. Zile hela mimi sikuwa nazo, so sikuwa na haja ya kwenda kumtafuta ama kuongea na yeye. Nikafika sasa wakati ni wa kampuni kuondoka na wengine watu wafanyikazi wapya waingie. Nikiwa njiani, kuna kitu niliambia Mungu. Nikaambia Mungu, kwa hakika huo nainuana. Mwenye tulikuwa tunafanya kazi naye sasa hivi amekuwa wa kuandikana na amekuwa wa yani amepewa ama amepandishwa ngazi ingine yenye hakuwa. Nilipofika nyumbani nilipigiwa simu na nikaambiwa nitume details zangu, na hivyo ndo niliweza kupata kazi. So ndugu yangu, usilie wakati majaribu yanakupata, na usififie wakati majaribu yanakusonga. Wakati wowote unaona unalia, shukuru Mungu, kwa maana kilio ni cha muda mfupi, furaha baadaye. Na Mungu atakubariki wakati yuwaonyesha imani yako mahali imefika. Imani ni kitu ambacho hufungua milango yenye hata maombi haiwezi fungua. Kuamini na kumwamini Mungu hufanya mambo ya ajabu. Maisha yako haiendi vizuri, biashara yako haiendi vizuri, just believe in God. Kama basi umwamini Mungu, kwa hakika atakupigania na ushindi utaupata. Mwamini Bwana Yesu na mambo yako yatakuwa salama. Wakati wengi tunapojaribiwa, mioyo yetu hukosa nguvu na miili yetu hufifia. Najua tunamlilia Mungu sana ni kwa mambo ya sahi, mwaka tunaenda kumaliza, January ndio hii inafika. Haujui watoto wataenda shule na nini, maybe huna kazi ama huna chenye unahitaji. Just believe in God. Kumwamini Mungu, yote atakuwa sawa. Watoto wataenda shuleni, watasoma bila kung'ang'ana kwote, na kwa kuamini tuzidishe maombi, tuzidi kumtafuta Mungu sana, manake wamtafutaye humpata. Na tuwe na kuamini, manake majaribu ni mengi. Utajaribiwa ndugu yangu. Safari ya wokovu si kuokoka tu na kukaa. Safari ya wokovu ni majaribu. Safari ya wokovu si rahisi vile, lakini ambapo unakata kauli ya kuweza kumtafuta Mungu, majaribu utajaribiwa ndugu yangu. Chenye unapaswa kufanya ni kumtafuta Mungu na kuomba sana. Safari ya mtu mwenye ameokoka hukuwa ni safari nzito sana. Just imagine huyo mtoto wako mwenye umempata, umemwomba siku mingi, Mungu akuambie ukamchinje kumtolea sadaka. Is that easy? Si rahisi vile, lakini tunaona ya kwamba mtumishi wake Mungu Abrahamu Alitii sauti yake Mungu na kwenda kumtoa sadaka mwanawe. Na kwa kufanya yale, Mungu alizidisha baraka zake. Mungu anasema nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni. Ndugu yangu, leo hatumuongelelei Abrahamu, tunaongelelea wewe mwenyewe. Siku ya leo usilie tena. Usirudi kumuuliza Mungu maswali tena. Siku ya leo just shukuru tu Mungu. Pea Mungu shukurani kwa majaribu unayoyapitia. Ambia Mungu akupe nguvu na uwezo wa kuyashinda yote. Maanake wakati unapatwa na majaribu, Mungu hu karibu sana na wewe, na utakapoomba kwa hakika Mungu itakusikia. Ndugu zangu wapendwa, msifadhaike mioyoni tena, msing'ang'ane tena kwa mambo yenu. Nilikuwa namchunguza ndege angani, anapoenda kulala anaamkanga bila kujua ataenda kukula wapi, lakini asubuhi anapoenda kulala pia, yani asubuhi anaporejea kwenda kulala, kwamba yuarudi akiwa ameshiba. Wewe ndo nani kaweza? Ama ukijilinganisha na ndege, ndege ni ndogo sana kuliko wewe. But kama Mungu analisha na anawavisha, ndugu zangu, tusilie tena. Manake Mungu yajua shida zako na yazishughulikia. Chenye tunapaswa kufanya ni kumwamini tu. Just believe and pray na umtafute sana, kwa maana Mungu ni mwaminifu sana. Najua hawezi kuja hapa kaweza kumwomba Mungu na Mungu akakubali kutoka mkono mtupu. Ulikuja hapa sababu ya school fees. Wewe amini tu umetoka na school fees. Umekuja hapa ni kwa ajili ya rent. Ukitoka amini tu umetoka na rent. Umeingia nyumbani ya Mungu ukiwa na kilio moyoni. Toka ukiamini ya kwamba kilio kimefika mwisho. Ulikuja nyumbani ya Mungu ukiwa na mambo tu ya familia, amini tu yote atakuwa sawa. Na sikuwa na mengi ya kufunza leo, ila namshukuru Mungu kwa aliyokuwa ametuandalia siku ya leo. Asanteni kwa kunisikiliza na asanteni ambapo mnaenda kuitii sauti ya Mungu. Mungu abariki na watende mema.